Hivi ni watoto wa siku hizi hamtaki kuwasikiliza kabisa watu wazima, mmeota mapembe. Alafu mwanangu, hii tabia ya kuleta wanaume humu ndani umeianza lini?
Ma, lakini Sam sio mtu mbaya, ni mtu mzuri tu.
Wefunga bakuli lako wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unamjua sana yule kijana? Sasa nisikilize, kama mmeanza hayo mahusiano yenu, kuanzia leo nataka yafe kabisa kabisa, nakwambia.
Mama, usitufanyie hivyo, mimi na Sam tunapendana na ana mpango wa kunioa, sio kunichezea.
Atakuoa yule kijana ni malaya, sijui unanielewa we mtoto? Yule kijana ni malaya wa kutupa, usijidanganye mwanangu. Atakuchukua akuchezee, akuache hapo po, utabaki uso mdogo, huna cha kufanya.
Mama.
Ah, sitaki mimi. Hebu chukua hii hela, nenda kanichukulie mchele mimi dukani. Shika, ufanye haraka, rudi sasa hivi. Yaani watoto wa siku hizi, yaani mambo mpaka yawafike hapa ndio anajua mama kasema, bila ya hivyo hawa.
Lizi, wewe ni mwanamke mrembo sana. Isitoshe Waswahili wanasema mpende akupendaye asikupenda achana naye.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Namaanisha ya kwamba Samu hakupenda. Yaani Samu hakupendi kabisa. Mimi nina mapenzi ya dhati na wewe. Jana nilijionea kwa macho yangu. Nimejifanya tu kumponda Sakina. Hilo balaa lake.
Mimi niwe na scraper. Mimi ninachojua mpende akupenda, sio kupenda mng'ang'anie. Nitamng'ang'ania Samu hadi atanipenda.
Ama kweli mapenzi ni upofu. Mapenzi hayana mwalimu. Leo hii mimi unaniona kama scraper.
Alafu siku nyingine usinitie upuuzi kama huo. Mimi nikajua umenitia kitu cha maana.
Mbona kama upo sawa?
Niko sawa bro.
Jua sijakuzoea hivyo. Ila mwenzangu wewe kila kitu unachotaka lazima upate.
I say, yani ungejua mzee anazingua kinoma, yani hataki nimuoe Sakina.
Kwa nini sasa na si anajua mnapendana sana?
Hana sababu za msingi, ila lazima ili jambo lifanyike, yani lazima.
Ah, Sam. Acha hizo bana.
Haya mwenzetu, kumekucha, kumekucha. Wapi hiyo? Maana naona cheni shingoni, hereni masikioni. Haya, wapi unaenda?
Mama, naenda kwa kina Lizi mara moja.
Nini hivi? Hebu ngoja kwanza nikuulize mwanangu, kwani haswa mwanangu mimi unanitafuta nini? Au unanitaka nini mimi katika nafsi yako? Unataka kutoa roho yangu nife usinione duniani mwanangu, au nini unachokitaka kwangu? Maana huyo Lizi nimekukataza mara ngapi mtoto wangu unisikii? Unataka nini kwangu wewe?
Mama, mbona Lizi hana shida yoyote? Mimi sijui wewe tatizo lako ni nini.
We koma! Lizi kama hana shida kwako, lakini sio kwangu. Sasa iko hivi, leo atoke mtu ndani, chukua hizo ngola zako peleka ndani. Usimtumbulie macho, nakwambia. Nimesema hivi, hizi ngwala zako chukua peleka ndani. Unielewe? Ha. Huyu mtoto vipi jamani? Kama amechanganyikiwa. Lakini huyu mtoto ninafikiri ninavyomuona ni mjanja. Anataka kuniletea mimi ujanja hapa eh? Aendi kwa kina Lizi wala aendi kwa kina Ushani. Ana lolote. Anataka kwenda kwa Samu. Anataka kunizidi mimi mama yake ujanja. Nilomleta hapa duniani nikamtoa, akaliona jua, akajua watu, mimi azidi ujanja suputu. Ehe, wewe Mwarabu wa kisasa. Naongea na wewe Mwarabu wa kisasa. Naomba na kuomba unisikilize kwa makini sana. Nataka ukamwambie huyo rafiki yako Sam aachane na binti yangu. Yes, ananikimbia kimbia, anajifanya anaruka kama kitenesi. Haina shida.
Samahani bwana, shikamoo.
Marahaba.
Lakini mama, kwani Samu amefanya nini?
Samu anataka kuwa binti yangu. Na mimi sihitaji Samu awe na binti yangu. Ndio maana nakutuma. Na kitu ambacho hamkijui nyinyi na msichokijua, mimi ni mtu mwingine kabisa. Tena nikikasirika sasa huwa nabadilika rangi. Na sio rangi hii nyeusi niliyojua. Nakuwa mpaka rangi ya pink. Mwambie Samu nitamfanya kitu hajawahi kufanywa toka hii dunia iumbwe. Nitakapomfanya, nataka aachane na binti yangu. Uliwahi kuona wapi? Uliwahi kusikia wapi mtoto wa kiume na mtoto wa kike wakawa marafiki, aliyekuwa sio ndugu? Wapi ule kuona? Ujumbe ufikishe na ujumbe usiufikishe. Huyo Sam akikutana na uso huu, bwana bwana, kitakachomkuta atajuta. Atajuta nakwambia.
Elia.
Mimi siwezi kukoma kukufuatilia. Hilo haiwezekani kamwe.
Toka nyumbani kwetu. Toka!
Unajua nakupenda sana. Mbona nifanyie hivi?
Brown, hebu nenda nyumbani kwanza, naona mtaelewana sasa hivi. Hivyo mtoto, unajifanya umevurugwa sana sasa hivi eh? Hmm? Unaacha kumpenda mwanamume ambaye ana mapenzi na wewe, anakuonyesha upendo, anakufuata mpaka nyumbani kwenu, unakaza kumng'ang'ania Usamu.
Dada, niache tafadhali.
Nikuache tafadhali. Umekuwa sasa eh?
Hivi unajua ni kiasi gani natumia nguvu nyingi kumpenda Sam?
Maana kupenda unaijua wewe mwenzangu ambaye umeanza kutangulia kuona jua. Hebu nijulishe maana kupenda. Kupenda kumng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, hana muda na wewe. Acha kujidanganya wewe. Sawa? Huyo Samu hana muda na wewe, hakupendi wala kuhitaji. Na siku rafiki yako atakao kuja kugundua kama unampenda bwana wake wewe, siku zote baada ya urafiki unakuwa ni uadui. Nadhani umenielewa vizuri tu.
Hebu karibu maji.